Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, nikiwa nimekuletea taarifa zinazopatikana ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Weekend hii tarehe 13 ya mwezi wa 3 2022 Jumapili, kutakuwa kuna mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakao kutanisha Simba Sports Club kutokea Tanzania lakini pia na RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Utakuwa ni mchezo wa nne kundi D, kundi ambalo kuna Simba Sports Club kutokea Tanzania, RS Berkane kutokea nchini Morocco, lakini pia kuna USGN kutokea nchini Niger, kuna ASEC Mimosas kutokea upande wa Ivory Coast, huku timu ya kwanza ikiwa ni RS Berkane wenye pointi 6 na wakifuatiwa na Simba wenye pointi 4 kutokea Tanzania, lakini pia wakifuatiwa na ASEC Mimosas wenye pointi 4 na wa mwisho naweza nikasema ni USGN Gendarmerie. USGN wana pointi 4, yes, USGN wana pointi 4, alafu ASEC Mimosas wa Ivory Coast wao wana pointi 3. So mchezo ambao utakuwa ni wa Jumapili hii, Simba Sports Club wanahitaji pointi 3 ili waweze kutimiza jumla ya pointi 7, na kama wakipata ushindi katika mchezo huo, basi moja kwa moja watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutinga hatua ya robo finali, kwa sababu wakiwa na pointi 7 kwa asilimia kubwa watakuwa wanapata nafasi ya kwanza kufuatana na matokeo yatakayo yamepatikana kati ya USGN dhidi ya ASEC Mimosas. Kama mchezo ASEC Mimosas na USGN utamalizika kwa draw au ikitokea timu ya ASEC Mimosas imepata ushindi na Simba ikipata ushindi, basi Simba ndio watakuwa kwa vinara wa kundi D. Kuelekea mchezo huo tumeshuhudia vitu mbalimbali na mambo mengine yakiibuka, ikiwemo swala la timu ya RS Berkane kutua nchini Tanzania na watani wa jadi wa Simba ambao ni Yanga Sports Club, baadhi ya mashabiki wakaenda kupokea wachezaji wa timu hiyo, huku wakiwaambia kwamba wahakikishe wanaifunga Simba basi ndio itakuwa furaha yao, kwa sababu Simba hawajui mpira, Simba wanatamba sana, lakini kama ikitokea RS Berkane imeifunga Simba basi itakuwa ni furaha yao. Ni baadhi, kama nilivyosema, ni baadhi ya mashabiki wa Yanga walioenda kuwapokea wachezaji wa RS Berkane, na ukiangalia asilimia kubwa wamewapokea wale watu ambao wanatokea taifa la DR Congo, wakiwemo mchezaji mmoja Tuisila Kisinda ambaye amepita Yanga, lakini pia na kocha Florent Ibenge kutoka DR Congo, lakini ambaye kwa sasa ndiye yuko RS Berkane, lakini amefundisha timu nyingi za DR Congo, AS Vita na nini, lakini pia na mchezaji mwenye uraia wa Burundi Fiston Kalala, anaitwa Fiston Abdulrazak. Yes, mashabiki walizungumza naye. So kitendo cha mashabiki wa Yanga baadhi kwenda kuwapokea RS Berkane kimezua taharuki. Kuna baadhi ya wadau wa michezo, sana sana mashabiki wa Simba, ambao wamesema kwamba ikitokea kuna shabiki yote wa Yanga amekwenda uwanjani kushangilia mchezo huo, basi watampa kipondo kikali, yani watawapiga mashabiki wa Yanga watakaoenda uwanjani kuisapoti RS Berkane. Lakini kupitia afisa habari wa Simba au manager wa Simba Ahmed Ally ametoa tamko, na tamko lenyewe likitoka moja kwa moja kwa Simba kwamba hawawashauri mashabiki wao kuweza kufanya kitendo hicho, yani kuwapiga mashabiki wa Yanga watakao kuja uwanjani, bali waache washangilie timu wanayoitaka. Lakini Simba Sports Club kama ikipata matokeo, hilo litakuwa ni pigo tosha. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa Simba waiombee Simba ipate matokeo na wala wasifikirie kuwapiga mashabiki wa Yanga. Kikubwa ushindi watakaopata Simba litakuwa ni pigo tosha kwa mashabiki wa Yanga watakaoishangilia RS Berkane. Kwa hiki unawapa big yes au big no?